Umewahi kwenda kumwona mgonjwa ambaye yani kabla hata hujamsalimia hujafanyaje ameanza kulaumu? Hamjaja kuniona wiki zima, mlitaka nife. Mimi sifi, sifi. We, tulikuwa busy na kazi, mashifuti haya na nini, ndio nimekuja kukuona. Umeleta nini? Nimeleta juisi. Mimi ukaniletea juisi ya mango, mimi juisi ya embe, unaziacha zile juisi zile za India. Sasa mpaka unatamani moyoni ujisemee kwamba huo ugonjwa sikukuletea mimi, ni matatizo tu ya afya, usumbufu. Sasa huyu mtu wamemweka hapo, familia wamemtelekeza, lakini mimi nakwambia kilichofanya wamtelekeze ni usumbufu. Unasema mchungaji, umejuaje? Njoo tufuatane. Biblia inasema katika ulimwengu wa roho Yesu alimuona kwamba jamaa ataozea kisimani, ngoja niende nikamsaidie. Amefika pale, Yesu alijua wagonjwa hawahitaji maswali magumu. Kamuuliza kaswali simple, ndugu, unataka kuwa mzima? Ingawa swali lake ni tekniki, kwa sababu unajaribu kumuuliza Yesu. Sasa unamuuliza huyu, unafikiri kilichomleta hapa kwamba hii ni hoteli, amekuja kupumzika, mpaka umuulize kama unataka kuwa mzima? Kwani unafikiri hapa wote walioletwa hapa wameletwa ili wawe nini? Lakini swali la Yesu lilikuwa tekniki kwamba nisije nikakusaidia, kumbe kuwa mgonjwa ni mradi. Maana kuna watu wanakuja kukuona, wanaleta wali, wanaleta kuku, hasa ukipona hivyo vyote hutavipata. Kuna mama mmoja alikuwa amelazwa hospitali, tulikuwa tumelazwa karibu, sisi tulikuwa na mtoto na yeye alilala hapo. Sasa yule mama, madaktari wakawa wanamwambia, mama umepona, dawa zingine utamalizia nyumbani. Akasema, we dokta, nimekukosea nini? Akasema si ume, akasema we. Akasema angalia kwenye kabati huko, unaona nini? Hey, naona soda, naona nini. Akasema hivyo vyote nikienda nyumbani nitavipata hivi hapa dokta. Akasema kwanza usiku nimekohoa mara mbili, unipe tena wiki hizi. Kwa sababu gani? Ugonjwa wake umegeuka kuwa mradi, umegeuka kuwa kitega uchumi cha soda, mikate, vitu gani. Ndio maana Yesu alitaka kujua kama unataka kuwa mzima au kuwa mgonjwa hapa ndio unapata kanafasi kakuletewa vitu. Nataka kujua nisije nikakuponya, kumbe tatizo lako sio kupona.